Mashindano ya mbio za marathon kwa wanaume yamefanyika leo kule Paris, Ufaransa kwenye Olympic, ambapo mshindi amekuwa ni Tamirat Tola kutoka Ethiopia aliyetumia masaa 2 dakika 6 na sekunde 26. Halafu nafasi ya pili imechukuliwa na Bashir Abdi kutoka Belgium ambaye ametumia masaa 2 dakika 6 na sekunde 47, na nafasi ya tatu imekamatwa na Benson Kipruto wa Kenya ambaye ametumia masaa 2 na dakika 7. Sasa ifahamike kwamba sisi vile vile Tanzania tulikuwa tuna wakimbiaji ambao ni Gabriel Geay pamoja na Alphonce Simbu, ambapo sasa tuangalie hapa. Alphonce Simbu ameshika nafasi ya 17 ambapo ametumia masaa 2 dakika 10 na sekunde 3. Kwa hiyo wamejitahidi kwa kiasi chake kukamata nafasi ya 17 katika mashindano hayo magumu sana. Tumwangalie Geay, yeye vipi, hali yake ikoje huku? Yeye hakumaliza. Hii unapoona ni DNF manake did not finish. Kwa hiyo hakumaliza pamoja na Eliud Kipchoge wa Kenya. Sasa Eliud Kipchoge wa Kenya yeye, kwa sababu ifahamike kwamba amewahi kushinda medali mara mbili katika mashindano ya Olympic. Kwa hiyo yeye imekuwa ni disappointment kubwa sana kupata DNF, kwa maana did not finish, ambapo aliishia kwa kukimbia kilomita 31. Then akawa amesimama, watu wakawa wanamshangilia, na ndio hivyo imetokea kwamba Kipchoge hajamaliza mashindano hayo ya marathon kule nchini Ufaransa. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa baada ya kuwa ameishia njiani.